Nafurahi hapa wakati mjahidi anahitimisha, nilikuwa nacheka sana, lakini nina mambo machache ya kuzungumza, sitatumia muda mwingi kwa sababu nimetweet juzi kwamba mzee Freeman Mbowe ametupigisha yowe la kisiasa katika mazingira ambayo labda hatukuwa tayari ama hatukutegemea, kwa sababu matukio yanayoendelea katika chama ni kama chama kina backtrack mambo yote ambayo wamekuwa wanayapigania if you wish, yaani kwamba chama hakioni tena sababu ya kufanya ama kuendekeza demokrasia na kuifurahia katika mazingira mengi tu, ikiwemo ushindani wa kisiasa, ikiwemo uhuru wa maoni, lakini vile vile ikiwemo uwazi na uwajibikaji. Ni mambo ambayo yameleta hasira kubwa miongoni mwetu kiasi kwamba hatuoni sababu ya kutunza hata staha ambayo ilikuwepo. Hauoni sababu ya kumstahi mtu kama nisitaje majina, hauoni sababu ya kuwastahi watu ambao wanamshambulia mtu kwa sababu ameelezea nia ya kugombea uongozi katika chama. Sasa haya mambo ni mabaya sana kwa sababu vyama vya siasa ni sio tu kwamba ni urithi wetu, lakini pia ni maisha yetu. Vyama vinagharimu watu fedha, vinagharimu watu uhai, vinagharimu watu uhuru na kadhalika. Ni kwa sababu ya vyama vya siasa kuna watu wamepotea, kuna watu wametekwa, kuna watu wameumizwa, kuna watu wameuawa kwa sababu ya vyama vya siasa. Kwa hiyo ni maisha yetu, vinatuathiri kwa namna hii ama ile. Inapotokea biashara zinafanyika katika vyama vya siasa ambazo zinaathiri watu adversely, alafu inatokea kundi la watu wanakuja kujaribu kukava zile athari ambazo watu wanazipata, hatuwezi kuelewana. Na katika hili ninadhani mzee wetu Freeman Mbowe anatakiwa atusamehe kwa sababu yeye amenufaika na sauti za umma kwa wingi tu. Tangu anakamatwa, anawekwa jela, akifanyiwa madhila, umma umekuwa unamkimbilia. Ninafahamu kwamba tumekuwa na kampeni nyingi hata humu mtandaoni za kudai haki ya mzee Mbowe. Na sio tu haki yake peke yake, hata haki ya watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kuupuuza umma ama kujaribu kuzuia umma kujihusisha na masuala ya chama ama kujaribu kuuza umma au kujaribu kuzuia nguvu ya umma kwa vyovyote vile ni matusi kwa watu ambao wameshiriki harakati za kisiasa za Chadema ama watu ambao wameunga mkono Chadema. Na kinachofanyika, nilijaribu kutweet juzi hapa, Samia Suluhu alihitaji kuongoza nchi bila upinzani kwa sababu alikuwa na machaguo mawili tu, awashughulikie ama awanunue. Awashughulikie ama awanunue. Wanaoshughulikiwa wanaonekana, na sasa inabidi tujiulize kwamba inabidi tuanze kujihoji kama kweli wote waliokuwa wanashughulikiwa ilikuwa kwa nia ile ile. Kama kuna mtu anashughulikiwa alafu anateseka peke yake, lakini kuna watu wengine wanashughulikiwa katika mazingira ambayo baadaye tunakuja kuambiwa kwamba nilikuwa nasikia juzi wafuasi wanaomuunga mkono Freeman Mbowe kwenye hiki kinyang'anyiro wanadai kwamba alitokea kwenye maandamano peke yake akiwa na mtoto wake na kwamba Lissu hakutokea akajikamatisha polisi. Sasa kauli za namna hii zinafanya tuhoji kwamba kama kweli kulikuwa na nia ya dhati ya kufanya maandamano ama kulikuwa na michoro ya kisiasa, kwa sababu hizi ni kauli za kijinga sana. Ni kauli za kijinga kweli. Mimi sikutokea, sikuwepo, nilikuwa kijijini kwetu, lakini angalau nilisapoti maandamano. I tweeted tirelessly. Hadi wakati naenda kulala niliacha tweet nyingine zimekaa kwa ajili ili ziende asubuhi hata kama sijaamka. Sasa haya matusi yanayotolewa kirejareja kwa watu ambao kwenye movement na kwamba mimi nilikamatwa na mwanangu. Lissu alijikamatisha polisi, wakati Lissu anaamka asubuhi anakuta nyumba yake imezungukwa na makarao na anapelekwa Mbweni polisi, and then wafuasi wanaitumia kama turufu ya kumnadi huyu mtu kwamba ni shujaa. This is not okay. Sasa haya matukio ya Samia kufanya biashara ya kisiasa licha ya kuumiza wengine, akaamua kuwa co-opt wengine na labda kuwapandikiza wengine katika vyama vya siasa, lakini pia wengine katika asasi, wengine katika media na kadhalika. Ninafurahia kwamba imefikia hatua Watanzania tumeamua tukatae. Tumeamua tukatae ama kutumika au kukatae biashara kuendelea, kwa sababu tunaoumia ni sisi. CCM wanadhani kwamba mtifuano huu unaweka kwenye nafasi nzuri ya kukubalika, lakini sio kweli. Jamii inahitaji mabadiliko. Kama vehicle ya Chadema itaonekana kwamba sio sahihi kudaia mabadiliko, the society will find another way. Kenya kinachoendelea, mimi najaribu kufuatilia Kenya kwa sababu kwenye bara letu wamejipambanua kitofauti hivi karibuni na pengine wamekuwa hivyo kwa muda mrefu. Sasa hivi hawana political vehicle. Wanahamasishana, wanakwenda mtaani, wanachukua hatua. Hakuna political vehicle. Na hadi leo kama jana kuna watu wameachiwa waliokuwa wametekwa, lakini haikuwa political movement. Hakukuwa na chama cha siasa ambacho kimeengineer haya masuala. Na Mzee Odinga ambaye most of you respected amekuwa ni sycophant, is a sellout. Anafanya political transaction na dola kwa ajili ya kuendelea kudumu kisiasa na kiuchumi. Sasa hata sisi kama itaonekana, na tuombee iwe hivyo, kama itaonekana kwamba hakuna vehicle ya kisiasa ya kudrive mabadiliko, hakuna namna, nature itachukua nafasi yake. Nature itachukua nafasi yake, jamii itatafuta namna nyingine ya kudai heshima ya utu wao. So my plea kwa wapiga kura na pengine wanachadema, jisumbueni kutafuta taarifa. Lissu ameonekana ni mropokaji, lakini nafikiri hajaropoka hata kidogo, na anaongea kwa kituo kwa sababu anafahamu vitu vingi ambavyo akivizungumza sasa hivi tutamkataa. Tutamkataa, tutasema kwamba he is probably mad, kwamba labda huyu bana sasa amechanganyikiwa, hajui cha kusema na kipi aseme wakati gani. Kwa hiyo ningeomba watu tujisumbue kupata taarifa, kutafuta taarifa ili zitusaidie kujenga misimamo na ili zitusaidie kuzungumza kwa authority, kwa sababu Samia na watoto wake wameharibu sana nchi yetu, sana, wameharibu sana nchi yetu. Hata wanasiasa wengine wanaojichekesha chekesha wa vyama vingine ambavyo vinadhani kwamba ni alternative, hata baadhi yao wamenunuliwa. Wamenunuliwa waweke geresha ya kwamba kuna vyama vya siasa, kuna asasi za kiraia na kadhalika. Lakini anayeumia ni mwananchi, ni sisi, na tunaumia kweli kweli. Tunaumia kweli kweli. Vijana ambao hawana ajira wanaongezeka kila siku. Vijana ambao wamepotea, familia zao haziwaoni, wanaongezeka kila siku. Watumishi wa umma wala hatujui kama wana maisha gani watumishi wa nchi yetu, lakini ni watu wenye malalamiko kupita kiasi. Watu wanastaafu hawana cha kujivunia baada ya utumishi fulani fulani katika taifa. Wanakuwa ombaomba tu. Kwa tunaumia ni sisi, watu wanafanya miamala ya kisiasa kwa gharama yetu, kwa jasho letu. Of course wanaendelea kudumu kiuchumi kwa kutumia jasho letu. Kwa hiyo tukatae hivi vitu, tujitokeze kukemea mambo yanayofanyika. Tumkatae pia mtu yeyote hata kama tunampenda kiasi gani. Mimi kwenye timeline yangu ukiandika jina Freeman Mbowe ama FAM, nafikiri ni mtu ambaye nimemfurahia sana maisha yangu yote. Nimemsherekea sana, lakini siwezi kuona shida kumwambia kwamba mzee tuheshimiane kama nikiona kwamba mzee anakosea. Na katika hili na kwa kipindi hiki mzee Freeman Mbowe ametukosea blatantly, sio tu kwa majigambo, lakini vile vile hata kwa kauli zake unaona kabisa si mtu ambaye yuko tayari kuengage kwenye discourse ya kimsingi ambayo jamii inahitaji. Lakini hata wafuasi wake wengine wameamua wakae kimya, sio bahati mbaya. Backlash ni kubwa, backlash ni kubwa. Wakati Lissu anatangaza nia, kulikuwa na hojaji kwamba Mtoto kautaka, ameomba vita na kadhalika, lakini baadhi ya wapiganaji ambao waliahidi vita hawaonekani. Sio bahati mbaya, backlash ni kubwa, na sijui kama wana reconsider msimamo wao, labda pesa itaelemea utashi wao wa kureconsider msimamo wa kwamba tunapambana, tuko vitani. Lakini hata wakishinda, kwa sababu pesa imemwagwa ya kutosha, hata wakishinda fate ya hii chama cha siasa iko wapi? Na ndio inarudi kwenye hoja yangu ya mwanzo kwamba kama society tukiona kwamba mabadiliko ni untenable kupitia hii vehicle, tusione shida kuregroup, whether with political parties or not. We should regroup na kuendelea kudai masuala ya kimsingi yanayotusumbua kama jamii, kudai heshima yetu, kudai katiba mpya na kadhalika na kadhalika. Mimi nawatakia Chadema uchaguzi mwema. I hope they find sense, wakaregroup, wakarudi pamoja, but if not, let nature take its own course. Asante sana shangazi.